Tukio la kikatili la mama kumuunguza kwa maji ya moto mtoto wake wa kumzaa aliyefahamika kwa jina la Hindia baada ya mwanaye huyo kula tambi bila idhini ya mama yake limezua mjadala katika eneo la Bariadi mkoani Simiyu, huku majirani wakieleza kuwa ni kitendo cha kikatili kinachotakiwa kukemewa na kulaaniwa katika jamii. Wakizungumza na Mwananchi Digital, majirani katika eneo hili wameeleza jinsi mkasa huo ulivyokuwa.
Kutandika anatandika watoto anawalea, sio haki.
Wamekaa pale mlangoni wanakula. Walipomwona mama yao wakakimbiza chakula ndani. Mama akaja akawaambia, kuleni hichi chakula, msipokimaliza na wamwagia maji. Mimi nikaondoka.
Tukio linaanza, nilikuwa naenda kuchota maji. Nimepita pale nyumbani nikakuta wale watoto wanakula, wako mlangoni. Baadaye ya kumuona mama yao anakuja, wakakimbiza chakula ndani wakarudisha. Alivyofika akaanza kuwagombeza. Akawachapa, akatoa jiko akabandika maji. Nikawa natoka kufuata maji. Nikakuta yule mtoto amekaa pembeni kwenye ukuta, mikono ameinanili, ameinamisha chini, akilia. Sikufuatilia kujua ni nini, nikapita. Kesho yake nimekuja nikamwona mtoto amevimba mikono. Na alipokuwa anamchapa anamwambia hivi, amemtengea chakula anakula, anamwambia asipokila kile chakula akakimaliza atamuunguza kwa maji ya moto.
Pamoja na hayo, mganga mfawidhi katika hospitali ya mji wa Bariadi Samonda, Dr. Emmanuel Constantine amesema wamempokea mtoto huyo akiwa na majeraha ya kuunguzwa na maji ya moto na amelazwa hospitalini hapo kwa ajili ya matibabu na uangalizi wa karibu.
Mnamo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2022 tulipokea mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 4 akitokea katika mitaa ya Kidinda, ambaye alikuja akiwa ameungua mikono kwenye maeneo ya viganja, na baada ya kumpokea alikuwa na vidonda ambavyo tulimsafisha na baadaye tukamweka wodini, tukamlaza wodini, na amekuwa akiendelea na matibabu na hali yake inazidi kuimarika siku baada ya siku.
Naye kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapo Simiyu, Shedrack Masija, amesema tayari mwanamke huyo ametiwa nguvuni na wanakamilisha jalada lake ili aweze kufikishwa mahakamani.
Mama mmoja anayeitwa Mwamba Thomas ni miaka 37, yeye ni Msukuma na ni mkulima. Alimchoma maji ya moto mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 4 anaitwa Hindia Itito. Mtoto huyo amelazwa hospitali ya Bariadi ambapo anapata matibabu na hali yake kidogo inaendelea vizuri. Ni kwamba mtoto huyu inadaiwa aliiba chakula alichokuwa ameandaa mama yake kwa ajili ya chakula cha mchana. Chakula kile ilikuwa ni tambi. Kwa hiyo yule mama alivyorudi kutoka kwenye matembezi yake akakuta tambi zimeliwa, ndipo alipochemsha maji ya moto akamchoma mikono yake yote miwili huyo mtoto viganjani, maeneo haya mpaka kwenye vidole na viganja vyote. Mama huyu tunamshikilia huku tukiendelea na uchunguzi. Tutakapokamilisha jalada lake tutapeleka kwa mwanasheria mwendesha mashtaka wa serikali ili aone kama ushahidi unatosha, basi aweze kufikishwa mahakamani.
Ukatili dhidi ya watoto ikiwa ni pamoja na matumizi ya nguvu, vitisho vinavyofanywa na mtu au kikundi dhidi ya watoto na kusababisha watoto kupata madhara ya kimwili, kiafya na kisaikolojia vimetajwa kuwa vinaathiri maendeleo ya utu wa mtoto, hivyo vitendo hivyo vinatakiwa kukemewa na kulaaniwa katika jamii. Mbunda BM, Mwananchi Digital.